Karibu mtazamaji katika kipindi cha MEDICOUNTER, heri ya mwaka mpya, ikiwa ndio mwanzo wa mwaka tukiwa bado tuna malengo mengi ambapo tunategemea yaweze kutimia mwisho wa mwaka 2018. Tanzania imekuwa ikipiga hatua kubwa katika sekta mbalimbali ikiwamo sekta ya afya. Sasa basi, leo ndani ya kipindi cha MEDICOUNTER tunaangalia mafanikio au mambo makubwa ambayo yamefanyika kwa mwaka 2017 ikiwa na lengo la kumfanya Mtanzania kupata huduma bora za kiafya katika mahali sahihi, muda sahihi na kwa huduma sahihi na bila kusahau kwa gharama nafuu. Kwa kuanzia, tujikumbushe mwezi Juni mwaka jana ambapo Tanzania chini ya Wizara ya Afya na waziri mwenye dhamana Ummy Mwalimu alizindua huduma ya upasuaji na upandikizaji wa kifaa cha usikivu kwa watoto wenye matatizo ya usikivu kiitwacho cochlear implant. Lengo likiwa ni kutoa huduma bora za afya kwa Watanzania, kuimarisha matibabu ya kibingwa na pia kupunguza rufaa nje ya nchi.
Ikiwa pia na dhamana ya kusimamia haki na ustawi wa watoto, nafarijika kwamba kuona kwamba huduma hii ya kufanyia upasuaji wa kuweka kifaa cha usikivu kwa watoto wadogo inafanyika hapa nchini. Na nitoe wito kama Mama Atu alivyotuambia, nitoe wito sasa kwa wazazi walezi kuhakikisha kwamba wanawapeleka watoto katika hospitali pale tu mara wanapozaliwa na wanapoona kwamba wana matatizo ya kiafya. Lakini yoyote mwenye kadi ya NHIF anatakiwa kupata huduma hii. Ndiyo maana ya social protection. Kadi ya NHIF haitakuwa na maana kama mzazi ana mtoto anataka kupata huduma hii alafu apate. Kwa hiyo mkajipange, tuangalie, na sio swala la kujipanga, nimeshaelekeza. Kwa hiyo naweza kukubali tu kwenye procedure. Kwenye procedure naweza kukubali. Kwa hiyo mwenye kadi atapata huduma hizi bure.
Cochlear implant ni kifaa maalum ambacho kinawekwa kwenye mwili wa binadamu sehemu ya sikio kwa kupandikizwa, ambacho kazi yake kinasaidia mtu ambaye ana matatizo ya kusikia aweze kusikia na kupata mawasiliano. Cochlear implant imeanza miaka mingi huko nje, lakini Tanzania tumeanza kufanya upasuaji wetu wa kwanza mwaka 2017 mwezi Juni. Lakini kabla ya hapo tulikuwa tunawapeleka watoto wenye matatizo ya masikio nchini India kwa ajili ya kufanyia implant. Kifaa kimetengenezwa maalum kwa kusaidia wale watu ambao wana matatizo ya kusikia kwa kiwango cha juu zaidi. Manake kwenye matatizo ya kusikia kuna vifaa vinaitwa hearing aids ambazo zinasaidia kwa mtu mwenye matatizo ya kusikia kwa kiwango cha chini na cha kati. Lakini kuna kiwango cha juu kabisa ambacho ile mashine hearing aid haiwezi kufanya kazi, ndio inakuja hii implant. Kwa hiyo inasaidia watu wenye matatizo ya kusikia kwa kiwango cha juu sana. Ndio maana inaitwa cochlear implant. Kwa sababu ndani ya sikio la binadamu, sikio kwa sababu limegawanyika sehemu tatu, kuna sehemu ya nje, ya katikati na ndani. Ndani ndio kuna kiungo ambacho kinasaidia usikivu. Kile kiungo kinaitwa cochlea. Kwa hiyo ile inaitwa cochlear implant kwa sababu inafanyiwa upasuaji, inaingizwa kutoka nje kwenye fuvu la binadamu mpaka kufika ndani kwenye cochlea. Kuna sababu nyingi ambazo zinasababisha mtu asisikie, na hata hii cochlear implant target yetu kubwa tunaona kwa sababu ni kifaa chenye gharama, target kubwa iko kwa watoto, kwa sababu lengo ni kwamba kumsaidia mtu ili aweze kusikia na kuweza kuishi maisha ya kawaida. Sasa watoto wengi, kama sehemu kubwa ya watoto ambao wamefanyiwa ni wale ambao wamezaliwa viziwi. Kuna wengine wanazaliwa kabisa kiziwi na kuna wengine wanazaliwa vizuri lakini wanapata matatizo ya kusikia katika miezi michache ile anapokuwa amezaliwa, amekuwa kipindi ambacho tunaita kitaalamu neonatal period. Kuna aina fulani za infections ambazo akipata zinaweza zikaua masikio, lakini wengi wanakuwa wamezaliwa na tatizo hilo. Inakuwaje? Inakuwa maambukizi wakati wa ujauzito wa mama, au baadhi ya madawa ambayo mama akitumia wakati akiwa mjamzito inaleta athari kwa mtoto ambaye yuko tumboni. Matokeo yake anazaliwa akiwa na matatizo ya kusikia. Au wakati wa kujifungua, kama akijifungua kwa shida. Watoto wengi ambao tumewaona wale ambao wamejifungua wamepata manjano, au mtoto kachelewa kulia. Akichelewa kulia maana yake anapata kama stress ambayo ile inaweza kuleta athari kwenye ubongo mpaka kwenye masikio. Au manjano yale yanayopata watoto wakiwa wadogo, nayo Athari yake inaweza kwenda kuharibu cells ambazo ziko kwenye cochlea na zikasababisha mtoto azaliwe asikii vizuri. Kwa watoto ambao wanapata wakati wameshazaliwa, wengi inakuwa ni maambukizo, wengine inakuwa kama hizi homa za uti wa mgongo, meningitis. Hata hizi UTI unazoziona inaweza kuchangia. Inachangiaje UTI? Matibabu. Kuna baadhi ya madawa ambayo yasipotumiwa kwa uangalifu kama gentamicin, ni dawa ambayo inatumika sana. Ukienda sehemu nyingi unakuta pengine inatumika sana kwa sababu ya upatikanaji wake, inapatikana kirahisi, lakini sehemu nyingi sana inapatikana. Ukienda hata kwenye health center vijijini. Sasa dawa hiyo usipoitumia vizuri ina athari kubwa sana kwenye masikio.
Novemba 2017 utakuwa mwezi na mwaka wa kumbukumbu kwa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kwa kufikia hatua ambayo imefanikiwa kwa ushirikiano kati yake na wataalamu wa upasuaji wa moyo wa hospitali ya Saif kutoka Mumbai, India, kwa kufanya upasuaji wa upandikizaji mishipa ya damu kwenye moyo na kubadili milango miwili hadi mitatu ya moyo. Upasuaji huu hufanyika pale ambapo mishipa ya damu inapoziba na mishipa mingine hutolewa kutoka sehemu tatu za mwili ambazo ni kifuani, miguuni na mikononi na kisha kupandikizwa kwenye moyo.
Operation nyingi ambazo tunafanya zinaitwa coronary artery bypass graft. Ni kwamba hao wagonjwa wana mishipa ya damu imeziba, kwa hiyo tunavuna mishipa ya damu kutoka kwenye miguu kuja kuipandikiza kwenye moyo, na kama unaona mshipa huu hapa tumeuvuna kutoka pembe ya kifua, tumeuvuna pembe ya kifua na tunaupandikiza kwenye mishipa ya damu ya moyo.
Blue ni nini? Yellow ni nini? Yellow ni nini? Ndiyo. Yellow ni vein.
Kwa hiyo ni imani yetu kwamba wananchi waelewe kwamba upasuaji huu unafanyika nchini,
Na hiyo blue.
idha kwa msaada wa wenzetu au kwa timu yetu ya Watanzania. Tunapenda kuwaambia wananchi uwezo huo tunao, mashallah, na tunaendelea vizuri. Kwa hiyo safari tena za ng'ambo kidogo zimepungua sana.
Bado pije Karobeti.
Zinapungua ni kwa sababu uwezo tunao, lakini vile vile vifaa tunavyo.
Kingine CP.
Kama unavyoona mashine hiyo hapo, vifaa vya kutosha tunavyo. Hiyo ni mashine ambayo inaitwa heart lung machine, ambayo unasimamisha moyo na mapafu na kuweza kuitumia hiyo mashine kama moyo na mapafu wakati unafanya upasuaji wako.
Upasuaji wa aina hii unagharimu shilingi milioni 15, lakini iwapo utafanyika nje ya Tanzania gharama yake ni zaidi ya milioni 20.
Lakini hizo milioni 15 20 ni upasuaji tu, bado chakula, bado tiketi, bado malazi, bado wale ambao wameajiriwa, mwajiri atatoa kitu kinaitwa outfit allowance, si ni outfit allowance au traveling allowance, kitu kama hicho.
Msaga. Msaga. Vent.
Kwa hiyo ni gharama kubwa. Vile vile ni usumbufu kwa familia, lakini ukilazwa hapa ni kwamba familia inakuona, aortic cannula, ni kwamba familia inakuona, kwa hiyo kidogo unaondoa tension.
Naombeni kanyula. Hova.
Kwa hiyo yale mapenzi ndugu anakuona unachokifanya na ulichokifanyiwa.
Haujani divide line. Divide line.
Divide the line please. Kwa hiyo kidogo kuna faida sana.
Hata hivyo, serikali ina mkakati mkubwa wa kupeleka watu wake kwenda kusoma nje ya nchi zikiwemo Israel, Afrika ya Kusini, India na Urusi ili kupata elimu zaidi na hatimaye kubobea katika upasuaji wa maradhi ya moyo. Novemba 20, 2017 ilikuwa ni majira ya asubuhi eneo la bandarini, ambapo eneo hili lilikuwa na muonekano huu kutokana na wingi wa watu, ambapo cha kwanza kilikuwa ni kupata namba kabla ya kuifikia meli yenyewe. Mamia ya Watanzania walijitokeza kupata matibabu bure yanayotolewa na madaktari bingwa kutoka nchini China waliokuja na meli maalum. Kulikuwa na misururu mirefu iliyoshuhudiwa Posta jijini Dar es Salaam, na wengine walibainisha gharama za matibabu imekuwa chanzo cha wao kujitokeza kupata huduma hiyo.
Sasa hivi najisikia vizuri, maanake hii ni operation ya jicho la pili.
Tarehe Jumanne nilifanyiwa jicho la mkono wa kulia, jana ndo nimefanyiwa jicho la mkono wa kushoto. Naendelea vizuri, sasa hivi naona vizuri.
Mratibu wa shughuli hiyo nzima alikuwa Paul Makonda, ambaye ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Alisema lengo lilikuwa ni kuhudumia watu 600 kwa siku na vipimo ni tezi dume na magonjwa ya wanawake.
Walioko humu ndani kama ulivyoona ni wengi, lakini mtu akifanyiwa operation huwezi kumuondoa hapo hapo nenda nyumbani, lazima akae aangaliwe. Ndio maana wanaendelea kuangalia ili hatimaye wapate nguvu na warejee majumbani wakiwa katika mazingira mazuri. Hiyo ndio lengo la kwanza, kwa sababu tulikusudia kwamba mtu ambaye hana fedha ya kwenda kufanyiwa operation ya macho, hernia, moyo, labda utumbo na vitu vingine aweze kupata hiyo huduma ili tuweze kuondoka katika mazingira yakiwa mazuri. Watu wajue ya kwamba walio na mahitaji yale makubwa wapewe kipaumbele ili wengine tubaki kuwahudumia kwenye hospitali zetu. Wale ambao kweli nashindikana tukiwaleta hapa ndugu zetu wa China watatusaidia kwa huduma ya haraka zaidi. Lakini la pili, nimewaomba waweke kipaumbele kwa watu wasiokuwa na kipato, kwa sababu kuna watu wengine hana kipato, ameteseka na huu ugonjwa muda mrefu. Yule ambaye ana uwezo bado ana hospitali za kuendelea kwenda kulipia gharama. Kitendo cha kumwachia mtu ambaye hana uwezo, maana yake unaruhusu na wewe kutoa sehemu yako ya sadaka katika nafasi hiyo. Kama mtu amekuja kwa ajili ya mwitikio wa huduma ya bure, maana yake tunahitaji tumhudumie mpaka apone, ndio lengo tulokuwa nalo. Lakini zaidi ya yote nitoe shukrani kwa serikali ya China, kwa rais wao, lakini pia niwashukuru madaktari, nishukuru jeshi la wananchi wa China kwa namna ambavyo wanaendelea kuwahudumia wananchi wangu. Na nyinyi mmekuwa mashahidi, wanasema unapata huduma nzuri. Na mimi nafurahi ya kwamba mahusiano yetu yanawagusa wananchi. Mahusiano ya China na Tanzania ni kwa wananchi, sio mahusiano ya viongozi tu. Leo hii watatoka hapa wana habari njema ya kwamba serikali yao ya Magufuli ilihangaika swala ili kuwapata.
Novemba 24, 2017, Muhimbili ilifanikiwa kufanya upasuaji wa figo kwa mara ya kwanza wakishirikiana na madaktari bingwa wa hospitali ya BLK ya nchini India, ambapo walimfanyia upasuaji mtu mwenye umri wa miaka 27. Upasuaji huo umefanikiwa wakati takwimu zinaonyesha kuwa tatizo la ugonjwa wa figo ni kubwa barani Afrika, ambapo kwa hapa nchini kuna wagonjwa 400 na kati ya hao asilimia 60 wanatakiwa kupandikizwa figo.
Tatizo linalosumbua zaidi ulimwengu ambalo ni janga ni ugonjwa sugu wa figo. Tatizo hili linasumbua si nchi tajiri tu, lakini hata nchi ambazo ni maskini. Na takwimu zinaonyesha kwamba ikifika mwaka 2025, asilimia 75 wanaoathirika na ugonjwa huu watakuwa katika nchi ya Sub-Saharan, na sisi Tanzania ni mojawapo. Tatizo hili katika nchi za Afrika na lenyewe pia ni kubwa, na hapa kwetu tafiti zinaonyesha, kwa mfano mkoa wa Kilimanjaro zilifanyika tafiti ikaonekana hadi asilimia 7.5 ya watu tayari wanaugua ugonjwa sugu wa figo, na bado jitihada zinafanyika ili kupata takwimu sahihi kwa nchi nzima. Hapa hospitali ya Taifa kitengo cha figo kinahudumia watu wanaougua ugonjwa sugu wa figo ambao wamefika daraja la 5, daraja ambalo matibabu yake ni matibabu maalum, yaani aidha upatiwe kusafishwa damu kwa njia ya hemodialysis au upandikizwe figo. Na katika watu hawa wanaopata tatizo hili la kusafishwa damu, wanaoweza kupandikizwa figo katika kitengo chetu karibu asilimia 60 ya watu wanaohudumiwa katika kitengo chetu wanatakiwa kupandikizwa figo. Idadi ya watu ambao tunawahudumia sasa hivi ni 200. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba uhitaji wa upandikizaji figo katika nchi yetu ni kwa kiwango kikubwa. Serikali imekuwa inafanya hivi kwa kuwapeleka nje huko nyuma, lakini bado ilikuwa haiwezi kufikia malengo kwa sababu wanaohitaji ni wengi na wengi wanatokea sehemu mbalimbali za nchi na wengine hawezi hata kufika Dar es Salaam. Lakini sasa huduma hizi kufanyika hapa ina maana zitasaidia kuwepo kwa huduma karibu zaidi na wananchi.
Katika siku hii pia waziri mwenye dhamana Ummy Mwalimu aliainisha jitihada wanazozifanya kufanikisha upandikizaji wa viungo.
Lakini kwa kweli tupongeze jitihada ambazo zilianza kufanywa na serikali ya awamu ya 4 chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ya kuanza kuwekeza pia katika upatikanaji wa huduma za matibabu ya kibingwa ya daraja la juu. Lakini kipekee kwa kweli napenda kumpongeza Mheshimiwa Rais wa awamu ya 5 Dr. John Pombe Magufuli kwa kuwekeza kwenye kuboresha huduma za matibabu ya kibingwa. Nipende kuchukua fursa hii kuwafahamisha rasmi Watanzania kwamba sasa hivi hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili kwa kushirikiana na wataalam kutoka hospitali ya BLK ya New Delhi, India, wamefanikiwa kufanya upasuaji wa kihistoria wa upandikizaji wa figo, renal transplant, siku ya Jumanne tarehe 21 Novemba 2017. Na profaili ya mgonjwa ni binti ana miaka 20, ana miaka 27. Kwa hiyo wakati Januari mipango yetu tutakapoanza kufanyia upandikizaji wagonjwa wengine wanne, tunaamini kwamba sasa pia tutamwonyesha aweze kutoa testimony, aweze kutoa ushuhuda kwamba amefanyiwa upandikizaji huu wa figo na imefanikiwa, na ni binti mdogo ana miaka 27. Maana yake tunamrudisha katika hali yake ya kiafya na kuendelea na maisha yake na kazi zake.
Katika kutilia mkazo suala hili la mafanikio haya katika sekta ya afya mwaka 2017, mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya taifa ya Muhimbili amesema kufanikisha kwao kufanya matibabu hayo nchini kunalipunguzia taifa gharama za kusafirisha wagonjwa nje ya nchi kupata matibabu hayo.
Tunaomba pia Watanzania waamini kwamba mchakato huu umefuata taratibu zinazotakiwa na kwamba kitu kikubwa ambacho ni kuhakikisha usalama wa wagonjwa kimezingatiwa sana katika zoezi lote hili zima. Tunakadiria kwamba kwa kufanya huu upasuaji hapa nchini ni gharama za kutayarisha wagonjwa na upasuaji wa mpokeaji na mtoa figo unafikia kiasi cha shilingi milioni 21 kwa mgonjwa mmoja au kwa session moja. Na hii ni pungufu sana ukizingatia kwamba serikali ilikuwa inatumia kati ya shilingi 80 mpaka shilingi 100 kwa mgonjwa mmoja, ambapo tulikuwa tunapeleka wagonjwa nje. Mheshimiwa Waziri, hii ina maana kwamba sasa hivi inaashiria kwamba wagonjwa wengi zaidi wanaweza wakafaidika na huduma hii.
Katika kumalizia makala yetu hii ya matukio ya afya yaliyofanyika 2017, tujikumbushe ufunguzi wa hospitali ya kisasa ya taaluma na tiba nchini ya Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili iliyopo eneo la Mloganzila mpakani mwa mikoa ya Dar es Salaam na Pwani, ambapo katika ufunguzi huu Rais Magufuli aliagiza hospitali za mikoa kuwa chini ya Wizara ya Afya badala ya TAMISEMI ili kuleta mgawanyo sawa wa wataalamu wa afya na kujenga ufanisi zaidi katika hospitali hizo.
Ni lazima tuheshimu profession. Wizara ya Afya ndiyo msimamizi wa sera, ndiyo wanajua daktari gani aende mkoa gani, ndiye nani akasimamie wapi, badala ya sisi TAMISEMI kupanga profession kwenda kuhudumia. Mimi kwa ushamba wangu ndiyo mawazo yangu ninavyofikiria. Na katika ushamba huu huu ndiyo maana mainjinia wa mikoa yote nilikataa kuwapeleka TAMISEMI.
Pia alitumia hadhara hiyo kuwataka wataalamu wa afya kubuni mbinu na mikakati ya kutengeneza dawa, vifaa tiba na vitendanishi ili kuepusha nchi kutumia kiasi kikubwa cha fedha kuagiza vifaa hivyo kutoka nje ya nchi.
Lakini kila siku watu wana graduate, mafamasia wana graduate. Huko huwa hawanafundishwa nini? Hata aspirin wameshindwa, hata kutengeneza maji ya drip nayo wameyashindwa. Maji ya drip tunaagiza kutoka Uganda na tunalipa bilioni 10 point something. Wataalamu wetu wa hapa, ninyi madaktari mlioko hapa, ile process ya distillation imetushinda. Nitoe wito kwa wataalamu wetu, madaktari, mafamasia, tutumie profession zetu kwa kuanzisha viwanda, hata kama ni kiwanda cha chumbani.
Katika siku hii pia wananchi waliaswa kujenga utamaduni wa kujikatia bima ya afya ili kujipunguzia gharama za matibabu.
Waziri hapa ameeleza bima ya mtoto ni shilingi 50,000. 50,400. Kuku mmoja jogoo si ajabu anauzwa 25,000. Fuga majogoo mawili umtengenezee bima ya maisha ya mtoto wako. Niwaombe ndugu zangu, na ameeleza vizuri, tusikimbilie kanga, tusitengelee madira, tusikimbilie unazungusha ngapi leo kwenye meza. Tuzitumie hizi kwa ajili ya bima za maisha yetu na bima za watoto wetu.
Hospitali ya chuo hiki cha MUHAS campus ya Mloganzila ilianza kujengwa mwaka 2014 na ina uwezo wa kulaza wagonjwa zaidi ya 570 kwa wakati mmoja. Fedha iliyotumika kujenga hospitali hiyo kutoka serikali ya Tanzania na mkopo nafuu kutoka serikali ya Korea Kusini.
Mwaka huu tumetimiza miaka 25 ya ushirikiano wetu wa kidiplomasia kati ya nchi hizi mbili. Katika miaka 25 iliyopita, ushirikiano wetu wa kidiplomasia umekuwa zaidi katika nyanja ya kisiasa na kiuchumi. Mwezi ujao tunatarajia kufungua ubalozi wa Tanzania nchini Korea Kusini.
Kwa ufupi ni hayo tu tuliyoweza kukuandalia kwa siku hii ya leo. Ni tumaini langu umeweza kufahamu nini kilifanyika mwaka 2017, na hakika ulikuwa ni mwaka wenye mafanikio sana katika sekta ya afya, na umeweza kujua wapi tulipo na tunapoelekea katika sekta ya afya. Kwa heri 2017, karibu 2018.